Nchi yetu kwa sasa katika michezo tunayo ajenda kuu ya mashindano ya kandanda kwa wachezaji wa ndani CHAN ambayo yataanza tarehe 1 Februari mpaka tarehe 28 ya mwezi Februari. Maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Kwa Tanzania mashindano yatafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Amani, Amani Sports Complex Zanzibar. Uwanja wa Benjamin Mkapa uko tayari kwa mashindano. Ukarabati unaofanyika uko zaidi ya 70%, lakini ni ukarabati ambao unaongeza vikorombwezo, kwa sababu kwa maana ya mahitaji ya mashindano tuko tayari kwa 100%. Hata kesho tuko tayari kwa mashindano. Lakini unajua uwanja wetu tunataka tuuwekee viyoyozi, mifumo ya tehama, tuwekee mifumo mingine, tuongeze mifumo mingine ya kamera na nini. Yale matukio kama ya juzi yale, safari hii nimesema juzi jana, naomba nirudie, acheni kung'oa viti kwenye uwanja, tutakuona, tutashughulika na wewe. Sasa hiyo mifumo tunaendelea kuongeza, tunataka tufike kamera 200 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila atakayefanya chochote tutakuwa tunamuona. Sasa ndugu zangu mnaokwenda kuangalia mechi na matukio mbalimbali uwanjani, tushiriki kutunza miundombinu. Lakini mashindano haya ya CHAN maandalizi yake yanakwenda sambamba na mashindano ya AFCON ambayo tutayafanya 2027. Kama ilivyo kwa CHAN, wenyeji ni Tanzania, Kenya na Uganda. Maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Tunaendelea na ujenzi wa uwanja Arusha, kwa sababu kwa Tanzania bara tutatumia uwanja wa Benjamin Mkapa na tutatumia uwanja mpya tunaojenga pale Arusha. Mheshimiwa Rais pale ameidhinisha ujenzi wa uwanja mpya mkubwa na tunajenga kwa fedha zetu kwa 100%. Fedha zetu sisi wa Tanzania zaidi ya shilingi bilioni 286. Tumefika 16%. Tunamsimamia mkandarasi kwa sababu tunataka ifikapo mwezi April mwaka 2026 uwanja uwe tayari. Na ndio CAF anataka uwanja uwe tayari. Hivi ninavyozungumza na nyie leo, Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe atatua hapa Tanzania saa 8 mchana leo tarehe 19 ya mwezi Disemba 2024. Anakuja kuangalia utayari wa miundombinu kwa ajili ya mashindano ya CHAN. Lakini tutampa pia na utayari wa miundombinu kwa ajili ya mashindano yetu ya AFCON. Akitoka hapa atakwenda Zanzibar na kwenyewe anakwenda kuangalia. Kwa taarifa yenu, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa maelekezo ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, uwanja ule ulikuwa umekarabatiwa, lakini kwa sababu ya matakwa ya CAF wanataka nyasi ziwe nyasi halisi ama hybrid. Sasa hybrid sijui tunasemaje kwa Kiswahili, yaani mchanganyiko wa nyasi za plastiki ama nyasi bandia na nyasi halisi. Lakini nyasi halisi zile zinakuwa 85%, hizo za plastiki ama bandia zinakuwa 15%. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ametoa maelekezo na kazi ya kubadilisha tabaka la nyasi kwenye uwanja wa Amani imeanza. Wanabadilisha, wanaweka nyasi zile ambazo ni hybrid za mchanganyiko ili uwanja uweze kukidhi sifa za kuwa kutumika kwenye mashindano ya CHAN na baadaye utatumika kwenye AFCON. Kwa hiyo wakati huku tunachemka kujenga Arusha, kumalizia ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, na Zanzibar nako mambo yanakwenda vizuri na wanaendelea pia na maandalizi ya ujenzi wa uwanja mpya wa Fumba, lakini pia tunao uwanja tunajenga kule Kizimkazi, wenzetu sekta binafsi wanajenga uwanja huo, ni kitu kizuri ambacho kitatusaidia kwenye mashindano. Pamoja na hayo, tupo kwenye hatua za mwisho za kuanza ujenzi wa uwanja wa Dodoma. Najua watu wengi wanazungumza na nini na nini. Kuna njia nyingi ambazo tulitaka kuzitumia, lakini hatimaye nafurahi kuambia wiki iliyopita Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tumekamilisha mazungumzo na wenzetu wa Wizara ya Fedha juu ya namna gani tutagharimia uwanja wa Dodoma. Tumeamua tunaanza kuujenga uwanja wa Dodoma kwa fedha zetu wenyewe wa Tanzania, kwa sababu tunaweza. Hatuwezi tukaweza kujenga bandari, tukaweza kujenga reli, tukaweza kujenga mradi mkubwa wa umeme, tushindwe kujenga viwanja vya mpira. Na Mheshimiwa Rais anapenda michezo, ni mwana michezo, amekubali tunaanza kujenga uwanja wetu wa Dodoma sisi wenyewe, na kazi hiyo tutahakikisha inaanza mapema mwaka huu 2025 unaoanza siku chache zijazo. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na haya yote, pia tunaendelea na kufanya kazi kubwa ya kuimarisha timu zetu kwenye ushiriki wetu wa CHAN na AFCON. Hatutaki twende kama wasindikizaji, tunataka twende tukashindane. Malengo yetu kwenye CHAN, tunataka tubebe ubingwa ili tufanye vizuri kwenye AFCON. Hivi ninavyozungumza, wenzetu shirikisho la soka Tanzania TFF Wanaendelea na mipango na mikakati ya kuimarisha timu yetu Taifa Stars. Lakini pia tumeandaa mpango mkakati wa namna tutakavyoimarisha timu za vijana chini ya miaka 23, chini ya miaka 20, chini ya miaka 17 na hadi timu ya chini ya miaka 15. Wote mnajua imetoka kuchukua ubingwa juzi tu wa Afrika Mashariki, ile timu ya shule tumeshinda. Zote hizi ni afua ambazo tunazitumia. Tunashirikiana na wenzetu TFF. Tunacho kituo cha mafunzo kinaitwa TDS, kiko hapa Kigamboni na kingine kiko Tanga. Huko kote tunafanya kazi ya kuandaa vijana ambao watatumika kwenye CHAN, watatumika kwenye AFCON, na matokeo tumeanza kuyaona. Kulikuwa kuna yale mashindano ya shule ya Afrika, tulibeba ubingwa. Kulikuwa na mashindano ya vijana chini ya miaka 17, tumekuwa mabingwa. Juzi tumekuwa mabingwa wa mashindano ya chini ya miaka 15 kwa wanafunzi. Dalili ni nzuri. Sasa tunataka tubebe CHAN, tunataka tuje tufanye vizuri kwenye AFCON, ikiwezekana na sisi kwenye AFCON tuandike rekodi ya Ivory Coast. Wenzetu walikuwa wenyeji na wakaishia kuwa mabingwa, na sisi tunaangalia ubingwa. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana, tujiamini. Lakini pamoja na hayo yote, labda kwa kifupi, kwa sababu nisiongee mengi, tunayo mengine kwenye riadha, kwenye ngumi, mnaona vijana wetu wanafanya vizuri, mengine tutayaongea siku nyingine, lakini angalau hili ambalo kwa sasa kwa nchi yetu ndio kipaumbele, nimeona niwape taarifa. Sasa pamoja na hayo yote, nchi yetu kwa sasa inaendelea na mambo mengine makubwa ambayo yanaendelea. Moja, uwenyeji wetu katika mikutano mbalimbali ni eneo ambalo tunalitumia kimkakati, na leo nafurahi kuambia kuwa Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa wakuu wa nchi za Afrika wa masuala ya nishati utakaofanyika tarehe 27 na 28 Januari 2025. Sisi tutakuwa wenyeji. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mwenyeji. Mpaka sasa tumepata uthibitisho wa marais 18